Hello, it is me again, Kaka wa Madhabahuni. Nianze kwa kusema wanaume. Mwanaume ni kichwa cha nyumba, mimi ni kichwa, usiniendeshe, mimi ni kichwa. Hii kauli imetumika kuwa udikteta mkubwa sana juu ya wanawake. Kwa nini hii kauli imekuwa ikinyanyasa jinsia ya kike? Kwa nini hii kauli imekuwa ni kwamba hii kauli imekuonekana kama ni kauli ya mateso juu ya wanawake? Basi utasikia kwenye nyumba, mimi ni mwanaume huwa sipangiwi. Mwanaume ni kichwa cha familia, kwa hiyo wewe mwanamke hautakiwi kunipangia. Nikapata kumuuliza Roho Mtakatifu, kuna nini juu ya hii kauli? Hii kauli wengi sana wamefungwa kwa kuitumia. Mwanaume ni kweli ni kichwa, lakini ni kichwa kivipi? Sio kichwa unavyokijua wewe kusema mimi ni mwanaume sipaswi kupangiwa, nitaloamua mimi basi nimeamua mimi. My dear, Mungu hakuwa na kusudio hilo, Mungu hakuwa na maana hiyo, Mungu alikuwa na kusudio fulani. Kaa kwa kutulia, nikutekenye kidogo upate kuelewa, nikupe starter. Ni kweli hatukatai, mwanaume siku zote ni kichwa cha familia, lakini Mungu hakumaanisha kuwa kichwa cha familia umnyanyase mke wako. Mungu hakumaanisha kuwa kichwa cha familia unyanyase watoto wako. Mungu hakumaanisha kuwa kichwa unyanyase wafanyakazi wako. Alichomaanisha Mungu, kaa kwa kutulia, nikupe somo. Unapoisoma Wakorintho wa kwanza 11 ule mstari wa 3, na unapata kuniambia, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kumbe kichwa cha wanaume siku zote ni Kristo, na kichwa cha Kristo kama ni Mungu, ina maana katika kichwa cha mwanaume siku zote kimejaa upendo. Ndio maana Mungu akasema, enyi waume wapendeni wake zenu, kwa sababu Mungu ni pendo, Kristo ni pendo. Sasa wewe umekaa ukutumia kichwa cha chini kikisimama, maasila yakajaa, unaanza kumtesa binti wa watu, unaona binti wa watu wastahili. My dear, Mungu hakumaanisha kuwa kichwa usipangiwe, hakumaanisha hivyo. Alichomaanisha kichwa cha upendo, alichomaanisha ni kichwa ambacho kinajua kupambanua mambo, kichwa kinachoweka mambo sawa. Huyo ndio Mungu alimzungumzia mwanaume ni kichwa. Hakumaanisha yule kichwa ambaye hataki kupangiwa, hakumaanisha hivyo Mungu. Umekaa unanyanyasa binti wa watu, mimi ni kichwa ndio maana nikazaliwa mwanaume, huwezi ukasimama. Mungu hakusema hivyo, hakuwa na maana hiyo. Ndio maana Mungu hakuishia hapo hapo, akasisitiza wanaume tuishi na wanawake kwa akili. Kwa nini alisema tuishi nao kwa akili? Kwa sababu Mungu alijua ya kwamba kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kama kichwa cha Kristo ni Mungu, basi inawezekana mwanaume akawa na pendo. Ndio maana kuishia hapo akasema, enyi waume wapendeni wake zenu, kwa sababu alijua katika upendo tutaweza kubeba yale maumivu yao, katika upendo tutaweza kubeba zile kasoro zao, katika upendo tutaweza kustahimili kwenye mambo atayopitia. Utasikia mwanaume mmoja, yani wanawake wanafananaga, wanawake ni wapumbavu, hawanaga akili. My dear, ujue ukiona unasema hivyo, ujue wewe ni mpumbavu na bado hujafunguka kiufahamu. Kichwa ambacho unakitumia ni kichwa cha chini kufikiria, bali si kichwa cha juu, bali kichwa cha juu ambacho ni Kristo mwenyewe. My dear, huwa akiwazagi upumbavu, kinajua kubalance mambo. Huyu mwanamke mbona kama bongolala? My dear, wakati unamtongoza mbona alikuwaga hivyo hivyo, leo kwa nini umuone hivyo? Ujue wewe kichwa cha chini ndicho kinachofanya uweze kupambua mambo. Kichwa chako cha chini wala si kichwa cha juu, kwa sababu kichwa alichokiumba Mungu siku zote huwa ni kimefanana na Kristo, na kama kichwa cha Kristo ni Mungu, basi inamaanisha fika kabisa kichwa cha mwanaume siku zote kina uungu ndani yake, kina huruma ndani yake, kina upendo ndani yake, kina fadhila ndani yake. Hauna jambo jema, hauna jambo zuri. Mama wa watu amekaa amepika chakula kizuri, basi kwa sababu umeonja chakula cha huko nje hautamani kula tena ndani. Unaanza kusema mimi natafuta hela, kama natafuta hela usinipangie nile wapi. My dear, listen me careful. Mungu hakumaanisha hivyo. Ujue wewe ni bongolala, wewe ni bongolala. Listen me careful my dear. Ninapoisoma ile Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 3, na unapata kuniambia, nisikilize vizuri kwa makini. Inasema ya kwamba lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Listen me careful my dear. Kumbe kama kichwa cha mwanaume huwa ni Kristo na kichwa cha Kristo huwa ni Mungu, inamaanisha kumbe mwanaume ndani yake kuna umungu ndani yake.
Ndio maana Mungu hakuishia hapo hapo, akasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kumbe Mungu ni pendo. Kwa nini alisisitiza wapendeni? Sasa ninapata kujua ya kwamba kuna mwanaume mmoja amekaa anaanza kumsimanga binti wa watu kwa sababu hakuna pendo ndani yake, hakuna Mungu ndani yake, ajui nini maana ya kichwa ni Kristo, haelewi hicho kwa sababu yeye ametawaliwa na kichwa cha chini, kimepata kusimama, mihemko imepata kusimama. Basi anaanza kusema mimi hawanipangiagi wanawake, wanawake wote kwa sababu wanakojoa wakichuchumaa, atanipangia nani? My dear, you are losing your time. Kichwa cha chini kinakuendesha. Ndio maana kila unalolifanya limebakia linabuma kwa sababu ndani yako hakuna pendo. Mwanaume yoyote ambaye kichwa chake ni Kristo na Kristo kichwa chake ni Mungu, huwa ndani yake kuna pendo, huwa ndani yake kuna huruma, huwa ndani yake kuna utiifu, huwa ndani yake kuna kujali, huwa ndani yake kuna kusamehe. Eti mimi yule mwanamke siwezi kusamehe, yule mwanamke siwezi kumsamehe, my dear. Kama Kristo mwenyewe kichwa chake ni Mungu, na Mungu anatuambia kichwa cha mwanaume ni Kristo. Umemtendea mambo mangapi Mungu na amekusamehe? Na ana uwezo wa kukuchukua dakika yoyote. Ana uwezo wa kukuchukua, umepanda bodaboda akakunyofoa akakuangusha, bodaboda akapona, wewe ukaenda na amekusamehe. Wewe umekosewa kidogo tu, eti mimi siwezi nikasamehe alichonifanyia huyu mwanamke. Hakuna mwanamke. My dear, ukiona huko hivyo jue wewe hauendeshi na kichwa cha Mungu ambacho ni Kristo mwenyewe, bali umesimama mwanaume na kuendeshwa na kichwa cha chini ambayo ni shetani mwenyewe. Umekaa tu, umekaa, unakaa, unasimanga binti wa watu, simanga binti wa watu. Mwanaume una maneno, mwanaume una maneno, una maneno mwanaume. Mwanamke akikosea tunasema njoo my dear, kaa mahali hapa. Mke wangu kuna 1 2 3. Kwa nini hivi na hivi mke wangu? Nyamaza kipenzi changu, Mungu atatusaidia na tutavuka hapa. Huyo ndio mwanaume. Eti mwanaume unazila hadi kula, mke wako ameandaa chakula unazila. Alafu unajiita mwanaume, eti mimi ninakojoa ninasimama, wewe unachuchumaa, hatuwezi tukafanana, mimi lazima nikupangie wewe. Wewe ni mpumbavu. Ukiona unaanza kuzilazila mambo, unazilazila mambo, ujue kabisa bado hujafunguliwa, kichwa cha chini kinakutawala. Wanaume majasusi wa Mungu, tuliobarikiwa, tuna neema ya Mungu. Mke akitukosea tunasema wife njoo, njoo begani, tulia mahali hapa, kwa sababu si nimejijua kichwa cha mwanaume si ndo kichwa cha Kristo, na kichwa cha mwanamke ni kichwa cha mwanaume, na kichwa cha Kristo si ndo kichwa cha Mungu. Si unapata kuisoma katika Waefeso wa kwanza ile 11 mstari wa 3, unapata kuiona hiyo. Sasa umekaa unatesa binti wa watu, umekaa unatesa binti wa watu. Mwanaume una maneno. Waswahili wanasema mwanaume una shombo. Lakini Roho Mtakatifu akasema mwanangu, mwanangu. Nikasema yes sir. Akasema mwanangu, unajua nini maana ya kichwa? Nikasema kichwa si ni kiongozi wa familia? Akasema ni kweli ni kiongozi wa familia, lakini unajua undani wa kichwa. Mungu anapata kusema ya kwamba lakini mjue hili, kichwa cha wanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Hey. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa nini jiulize Mungu akusema kichwa cha wanawake ni Kristo? Jiulize kwa nini. Alijua kabisa mwanaume una uwezo mkubwa sana wa kubeba mapungufu juu ya mwanamke. Ndio maana akuishia hapo hapo akasema enyi waume tuishi nao viumbe kwa akili. Alisema tuishi nao kwa akili kwa sababu Mungu alijua mwanamke ni mdhaifu. Sasa wewe kupitia udhaifu wa mwanamke basi unatumia kumnyanyasa, eti kwa kujiona wewe ni gentleman, eti mimi nimesema. Na kama mwanaume amesema hakuna wa kupinga. Ninakwambia mimi nimesema katika hii nyumba mimi ni wa kusikilizwa tu. My dear, listen me carefully. Waliofanikiwa walijua kuishi vizuri na hivi viumbe. Ipo nguvu kubwa ya kufanikiwa ukijua kuishi vizuri na huyu mwanamke. Ipo nguvu ya kubarikiwa utapojua nini maana ya mwanamke. Umekaa ukisema sema wanawake wa watu, kaa ukisema sema tu, yani wanawake mimi ni hivi na hivi. Ungezaliwa wewe ungeijua dunia bila mwanamke? Ungeijua dunia hii bila mwanamke? Ashumu tungebaki wote mindevu tu hii dunia, hamna wanawake, tungekaa tu mindevu hivi. Mungu mwenyewe akasema ninaenda kuikomboa dunia, si akamtumia huyo mwanamke. Leo ungemjua habari za Yesu, Ungesikia habari mwanaume siku zote unatokea kitu fulani anaweka usawa, huyo ndiye mwanaume. Inatokea milolongo, mwanaume anaweka usawa, huyo ndio mwanaume. Ndio maana nenda kwenye vikao vya wazee, ukiona kikao kimetokea hata Tanzania tu unakuta kuna wazee wanaitwa wazee, wazee fulani wenye mvi zao waliopitia mambo yote, ambao sasa kichwa cha chini kimelala, kichwa cha juu kimesimama, wanaitwa jamani, tunaona nchi inaenda namna hii, tunapataje kufanya hivi? Wazee wanaanza kutumia hekima zao, kwa sababu vichwa vyao kwa sasa vinakuwa ni Kristo, na Kristo ni kichwa cha Mungu. Na basi pale wanaanza kutumia uwezo wa kimungu kuchanganua ili nchi iende sawa. Kwa nini? Wanatumia vichwa vya Kristo bali si vichwa vya chini. Basi kwa kuwa wewe ni kijana, damu inaenda spidi sana, kichwa cha chini kinasimama kila muda, basi unaona kabisa wewe ni kila mwanamke wa kumdharau. My dear, you are wasting your time. Unapomdharau mwanamke ni sawasawa umemdharau mama yako. Barikiwa sana na Mungu akubariki. No matter what, call me kaka wa madhabahuni.